Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unaweza kupata update zote ambazo zinaweza kuhappen hapa town, lakini pia na nje ya town. So usisahau kusubscribe, kulike na kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update za hapa na pale. So tunafahamu pale WCB Usafini, siku chache tu zilizopita waliweza kumtambulisha rasmi ama waliweza kutoa shukurani kwa Zuchu baada ya mapokezi makubwa sana aliyoweza kufanyiwa na mashabiki zake, ambapo Zuchu tunafahamu kabisa ni mtoto wa Khadija Kopa. Lakini bwana, kumekuwa na maneno mengi sana yanayomhusu Zuchu, wakimpambanisha na Tanasha Donna, huku upande mmoja akisema kwamba Tanasha Donna is the best kuliko Zuchu, lakini upande mwingine wakisema Zuchu ni best kuliko Tanasha Donna. Lakini bwana, mtu wa chini chini ambaye anajuana na Tanasha Donna amesema kwamba lolote lile linaweza kutokea kati ya Zuchu na Tanasha Donna, kwamba wanaweza kufanya ngoma na kila kitu kikawa sawa kabisa, ambapo wengi wameweza kusema kwamba kwa sababu Tanasha Donna ana ugomvi na CEO wa Wasafi, hivyo ni ngumu sana kufanya kazi na mtu yoyote wa Wasafi, kwa sababu mtu ambaye ana maneno ya mwisho ya kumwezesha mtu kuweza kufanya ngoma na WCB ni mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumconvince ama kuconvince WCB kafanya kazi na mtu zaidi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi mtu wa karibu kabisa amesema mbali ya kwamba Diamond Platnumz ana ugomvi ama hawana maelewano vizuri na Zuchu, lakini still bado wanaweza wakafanya kazi kwa sababu kazi always, tunajua kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawajagombana kwa sababu ya kazi, bali waligombana kwa sababu ya mapenzi ama hisia zao, hivyo haitawazuia vyovyote vile kuelekea kufanya kazi. Tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz amezunguka ama amepitia mahusiano mengi sana, lakini Tanasha Donna inaweza ikawa ni good couple kwake ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu mpaka sasa hivi Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz wameweza kuachana, lakini hakuna kelele nyingi sana kama vile ambazo zilitokea wakati walivyoachana na kina Hamisa Mobetto, walivyoachana na kina Wema Isaac Sepetu, walivyoachana na Zari the Boss Lady. Lakini tumeona kwa Tanasha Donna imekuwa ni tofauti kidogo. Tanasha Donna ameonekana akiwa mstaarabu, akiwa mwanamke anayojielewa kuliko wanawake wengine ambao Diamond Platnumz alishawahi kupitia, na ndio maana tunaona hakuna kelele nyingi sana ambazo kama zilitokea huko nyuma pindi alipokuwa ameachana na maex girl wake wengine. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana mtu mzima Diamond Platnumz kwamba ni kwa sababu gani amwache Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna ameonekana akiwa mwanamke mzuri, akiwa mwanamke ambaye hana skendo nyingi sana, lakini imekuweje mpaka ikafikia hatua amwache kizembe sana, hali ya kuwa kuna watu wengi sana wanamtamani Tanasha Donna na watu wengi wakiamini kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anaweza kukaa na mtu yoyote na akaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu anaonekana ni mwanamke mwenye akili sana ukimtofautisha ama ukimlinganisha na wanawake wengi ambao mtu mzima Diamond Platnumz alipita nao. Hivyo basi mtazamaji wangu, kutokana na swala hili la Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo basi tumeona kabisa Tanasha Donna alikuwa akienda akihojiwa katika vituo vya redio mbalimbali kule nchini Kenya, lakini ameonekana kwamba hana tatizo kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz, na akisapoti kazi zake, sometimes akicheza na akamtumia clip mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo hii imeleta chachu kubwa sana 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 kwa Tanasha Donna kuonekana kwamba hana zile bifu za kitoto, zile bifu ndogo ndogo ama yale mambo ya kitotototo, kwa sababu tunajua kabisa kuna wanawake wengine huwa huleta bifu kubwa sana pindi ambapo wanakuwa na matatizo na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tunajua sasa mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufanya kazi na Tanasha Donna, ambapo kazi ile bana iliweza kufanya vizuri Sana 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 kuliko watu ambavyo walitegemea, kwa sababu na ilikuwa kama surprise. Baada ya video ile ndipo mahusiano yao yale yakaweza kuishia, ambapo watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba inawezekana Tanasha Donna ndiyo mwanamke anayefuata kutambulishwa pale Wasafi, lakini wala hata haikuwa hivyo. Msichana aliokuja kutangazwa ni mwingine kabisa ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, anamzungumzia Zuhura ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Zuchu bwana ana uimbaji wake fulani hivi ambao unaendana kama mwambao mwambao fulani hivi, anaonekana kama amekopi swaksi fulani kutoka kwa mama yake, ambao uimbaji huo ndio huo huo humfanya awe malikia, humfanya awe mwanamuziki bora wa kike Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati, kutokana tu na uimbaji wake kuwa unique. Lakini pia tunamuona kwa Tanasha Donna pia ni mwanamke fulani ambaye tunamuona anaweza akachenji kutoka kuimba huku akaenda akaimba vile, basi ili mradi tu naye aweze kupendezesha mashabiki zake, na mashabiki zake wameweza kukubali aina au jinsi ya yeye anavyoimba, ambavyo Tanasha Donna bwana ametoka kuachia ngoma yake ya mwisho kabisa inayojulikana kwa jina la Sawa, ambapo akizungumzia mambo mengi sana, akisema kwamba mpaka sasa hivi yeye yupo sawa kabisa, haijalishi wapi alitokea wapi anakwenda, lakini yupo sawa kabisa. Hivyo basi watu wengi wakiwa wamemsifia Tanasha Donna kwa sababu watu wengi waliamini kwamba baada ya kutoka na mtu mzima Diamond Platnumz, basi itakuwa brand yake ndio itakuwa imeishia hapo na kazi zake zitakuwa zimeishia hapo. Hivyo ni ngumu sana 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 kuweza kufanya kazi ya mziki tena. Basi ikiwa kitu hicho hapo kiliweza kuibua mambo mengi sana na kuamini kwamba Tanasha Donna hata akaja kutoa kazi, lakini kazi hiyo haiwezi kuwa nzuri kwa sababu tu hamna ushirikiano wake yeye na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bwana Tanasha Donna kitu alichokuja kukifanya ameshangaza watu wengi sana baada ya kuachia kazi yake inayojulikana kwa jina la Sawa, ambapo humo ndani ameweza kufanya maajabu mengi sana, ambapo kila mtu alipenda jinsi video ile ilivyo, lakini kila mtu akapenda jinsi Tanasha Donna alivyoimba kwenye ule mwimbo, akaonekana kabisa yupo sawa kweli, maana nyimbo yenyewe ilikuwa inaitwa Sawa. Kwa hiyo akaonekana ni kweli yupo sawa na amekubaliana kwa yote ambayo yalikuwa yamepita, ambapo bana mule ndani video vixen mkubwa alikuwa ni yule mwanaume ambaye ameact kwenye picha la Serena ambalo linapatikana pale DSTV. Basi baada ya kuact vile, ambapo yule kaka aliweza kupatia sana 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 katika skini ile ambayo aliweza kuact na Tanasha Donna. Lakini pia Tanasha Donna ameonekana akiwa ni mtu wa karibu sana na mwanae, ameonekana akiwa anampenda sana mwanae kuliko mtu yoyote, kwa sababu kwenye ile video ameonekana akimweka mtoto wake kama video vixen, ambapo mtoto yule alikuwa yupo na mama yake, na mama yake anaona kabisa jinsi gani ambavyo anamlea mwanae, jinsi gani ambavyo anaweza kuishi pamoja na mtoto wake, na kitu kile pale kinamfanya kwamba awe sawa kinoma noma. Hivyo basi tunajifunza kwamba always mwanamke ukiamua unaweza, kwa sababu Tanasha Donna tumeona kabisa, japokuwa alikuwa kwenye maisha ya kifahari ya mtu mzima Diamond Platnumz, tumeona alikuwa anapata kila kitu kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Baada ya kutokea manjegete au mambo mengi, ambapo inasemekana kwamba alikorofishana na mama yake mkwe ambapo ni Mama Dangote, lakini watu wengine pia wakisema ugomvi huo pia ulimwelekezea pia Esma Platnumz ambaye ni dada yake mtu mzima Diamond Platnumz, ambao watu hao ndio waliosababisha Tanasha Donna kuweza kuondoka kule Madale baada ya vitimbwi ama mikasa sukasa ilivyokuwa mingi. Hivyo Tanasha Donna akashindwa kuvumilia na akaona achukue step zake ili aweze kwenda zake mbele ya safari, kwa sababu aliona inaweza ikatokea effect kubwa sana kuliko hata ile Iliyotokea. Basi mtazamaji wangu, baada ya kutokea hayo ya kutokea, ndiyo Tanasha Donna alipoamua aondoke zake na kwenda kwao Nairobi. Lakini bana, imesemekana kwamba pamoja na hayo yote kutokea, kazi ni kazi, mahusiano ni mahusiano. Hivyo Tanasha Donna tumtegemee kufanya kazi na Zuchu, tutegemee collaboration ya Tanasha Donna na Zuchu ambayo itapendeza sana, ambapo kila mtu anaisubiria kwa hamu na kila mtu ataipenda sana. Basi mtazamaji wangu, ni kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.